Njoo.
Chapa tena mikono mikubwa kwa Yesu.
Njoo.
Chapa tena makofi makubwa kwa Bwana. Vigelegele vyenu wa mama viko wapi kwa Yesu?
Uko tayari Yesu akufichulia yaliyojificha?
Niko tayari.
Uko tayari akuoneshe yaliyo magumu kwenye maisha yako? Dada, unaitwa nani?
Fei.
Be?
Fei.
Fei. Faith. Faith, una miaka mingapi?
Na tatu.
Miaka 23. Faith, umeolewa? Umeolewa mara ngapi Faith? Mara moja. Umekuwa na mahusiano mangapi? Umeishi na wanaume wangapi? Wengi tu. Umezaa nao wote?
Ah, mmezaa naye huyo alionioa.
Huyo aliyekuoa. Wengine mnaachana tu. Nini kinatokea? Haukai kwenye mahusiano. Ni mkataba ulionao na kuzimu, si ndio? Si mkataba ulionao na nyoka ndio unaofanya mwanaume hawezi kukaa. Uko tayari tuvunje huo mkataba leo?
Nipo tayari.
Wewe ni malkia, sio? Ni malkia wa dunia.
Ndio.
Ni mwenyeji wa wapi?
Tanga.
Mtu wa Tanga. Kazi yako hasa ni nini dada? Uwe huru kusema majukumu yako. Unajua msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, na mimi na uhakika umekuja hapa unataka kupona na kuacha kabisa. Jukumu lako hasa ulilopewa ni nini?
Huwa watu.
Unaua watu. Unaua kwa njia gani?
Magonjwa
Magonjwa ya aina gani?
ya kupandikiza kama
Kama kansa na kisukari na mengine ya kuambukiza.
na mengineyo.
Na kitengo chako ni kikubwa sana cha kuzalisha magonjwa. Kwa hiyo leo tutakapokutoa hapa, kuna watu wengi watapona ambao matatizo yao yamesababishwa na watu kama wewe. Hebu sema amina ya radi na ubarikiwe.